Tukiwa tunaiangazia miaka 100 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama angekuwa hai hii leo, tunakupitisha sasa katika simulizi ya mambo muhimu ambayo wengi hawajui kuhusu Mwalimu. Je, wajua kuwa Mwalimu alijengewa kaburi katika kanisa alilolijenga? Mbozi Katala anasimulia zaidi.
Julius Kambarage Nyerere si kama tu ni kiongozi mkuu wa mapinduzi, bali pia ni mwalimu na baba mwenye kipaji cha ukarimu.
Nikiwa katika eneo la juu zaidi katika himaya iliyotoa alama miaka 100 iliyopita na kuliweka taifa katika historia yenye mvuto wa aina yake. Hapa kuna historia isiyojulikana na wengi, na kufungulia kitabu kipya chenye kichwa cha habari Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania, kitabu cha mwisho kabisa kuandikwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aha, basi nianze na eneo lenye kupoza mioyo ya watu. Ni 100 ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambapo angetimiza miaka hiyo kama angekuwa hai, na tunakuangazia mambo ambayo hayajasemwa sana ama wengi hawayajui kuhusu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapa tupo katika parokia ya Bikira Maria wa Damu Azizi ya Yesu na tupo na mtumishi wa Mungu hapa. Habari ya saizi na tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu sana. Kanisa lilijengwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ufadhili wa shirika la Precious Blood kutoka Roma, Italy, miaka ya 90 ndio lilivyojengwa. Kwa hiyo na baadaye ndio likakabidhiwa kwa jimbo la Musoma, na sasa hivi sisi tunafanya kazi hapa hapa.
Hapa alisali na waumini 300, lakini cha kushangaza zaidi ni eneo ambapo walimjengea kaburi lake na yeye akiwa bado muumini hapa.
Ilikuwa ni mpango kwamba basi kama mwalimu Mungu atakuwa amehitaji kumchukua angeweza kuzikwa hapa hapa. Kweli kaburi lipo, na baada ya kifo chake basi ilitakiwa kuwa hivyo hivyo. Lakini sasa baadhi ya madhehebu mengine ikaonekana kama atazikwa hapa kwa sababu mwalimu alikuwa sio wa kanisa Katoliki tu. Kwa hiyo kama itakuwa ni vigumu kama sasa watakuja kutembea na tayari ni ndani ya kanisa, je, waombe ruhusa itakuwaje? Itakuwa ni vigumu kidogo.
Mpaka sasa alama yake inaonekana katika viti hivi viwili.
Mwalimu alikuwa ni mtu wa kipekee, rahisi. Kwa hiyo hata kanisani alikuwa na nafasi yake maalum ambapo alikaa. Na hii viti viwili vilitumika, kimoja kilikuwa ni cha mwalimu na kingine kilikuwa ni cha Mama Maria. Kwa mpaka sasa hivi Mama Maria anatumia hicho kiti kwa sababu kuna wakati mwingine wakati wa likizo huwa anakuja. Kwa hiyo akiwa hapa hapa anakaa kwenye nafasi yake. Lakini cha mwalimu kinabaki wazi akitumika kwa mtu yote kwa sababu yeye hayupo.
Sijafunga kurasa, utapata kitu kipya hapo kesho. Mimi ni Mbozi Katala.
Julius Kambarage Nyerere si kama tu ni kiongozi mkuu wa mapinduzi, bali pia ni mwalimu na baba mwenye kipaji cha ukarimu.
Asante sana Mbozi Katala kwa kutujuza hayo. Ni kuelekea miaka 100 kuzaliwa kwa hayati Baba Taifa. Kama angelikuwa hai basi angekuwa akitimiza miaka 100.